Namna bora ya kugeuza madhara ya kisukari cha kupanda na kushuka. Namba 1, badilisha mlo wako. Zingatia kula vyakula vizima ambavyo havijachakatwa kama vile matunda, mboga mboga, nafaka zisizokobolewa, protini zisizo na mafuta na mafuta yenye afya. Hii itakusaidia kuwa namna bora ya kurekebisha au kugeuza madhara au hatari za kisukari cha kupanda au cha kushuka. Namba 2, fanya mazoezi mara kwa mara. Lenga angalau dakika 30 za mazoezi ya nguvu ya wastani siku nyingi za juma. Hii inaweza kusaidia kuboresha unyeti wa insulin na kupunguza viwango vya sukari ya damu. Kwa hiyo mazoezi ikawe ni sehemu ya maisha yako. Jambo la tatu, punguza uzito. Ikiwa wewe ni mzito au mnene kupita kiasi, kupunguza uzito hata kidogo kunaweza kusaidia kuboresha viwango vyako vya sukari kwenye damu na kubadili ugonjwa wa kisukari. Jambo la nne, dhibiti mfadhaiko. Mkazo wa kudumu unaweza kuchangia upinzani wa insulini na viwango vya juu vya sukari ya damu. Hivyo ni muhimu kujizoeza mbinu za kupunguza msongo wa mawazo kama vile kupumua kwa kina, kutafakari, yoga au kutumia muda katika asili. Namba 5, pata usingizi wa kutosha. Lenga kwa masaa 7 mpaka 9 za usingizi wa hali ya juu kila siku. Usingizi mbaya unaweza kuathiri viwango vya sukari ya damu na unyeti wa insulin. Kwa hiyo ni muhimu pia kupata muda mzuri au kupumzika. Unapokuwa umelala usiku, angalau ukawe ni usingizi usiopungua masaa 7. Namba 6, usikae bila maji. Kunywa maji ya kutosha kunaweza kusaidia kudhibiti viwango vya sukari kwenye damu na kupunguza hatari ya matatizo ya kisukari. Namba 7, fikiria virutubisho asilia. Baadhi ya virutubisho asilia kama vile chromium, magnesium na mdalasini vimeonyeshwa kusaidia kuboresha usikivu wa insulini na udhibiti wa sukari ya damu. Ni muhimu kushauriana na mhudumu wa afya kabla ya kufanya mabadiliko yoyote muhimu kwenye mpango wako wa kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Wanaweza kukupa mwongozo na usaidizi wa binafsi ili kukusaidia kubadili ugonjwa wa kisukari.